Mwenyekiti wa Chama Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama John John Mnyika, Mheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, Waheshimiwa viongozi wa Sekretarieti BAWACHA Taifa ikiongozwa na Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, Waheshimiwa viongozi wa mikoa, wanachama wenzangu, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia, kutuwezesha, kutukutanisha kwa mara nyingine tena tukiwa na afya njema katika siku hii muhimu ya maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani. Siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi, ambapo mwaka huu tunaiadhimishia hapa mkoani Dodoma, naam, ni makao makuu ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana 2023 tulipata fursa ya kuadhimisha siku hii mkoani Kilimanjaro, mgeni rasmi ni akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii itoshe kuthibitisha kwamba chama chetu kimekuwa, kimestawi, kinaheshimika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Waswahili wa Zanzibar tuna msemo wetu unasema kuwa nyuki hufuata ua lenye kupendeza na lenye uturi mwanana. Hii ikiwa na maana kwamba chama chetu kimekuwa, kinapendwa, sera zake zinaelewekwa, hivyo wananchi wanajiunga kila uchwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele ya upeo wa macho yako ni wanachama na viongozi kutoka kona zote za Tanzania bara na Zanzibar. Kwa ridhaa zao, umoja wao, mapenzi yao juu ya chama chao, kwa pamoja wameamua kuandaa maadhimisho yao kwa maslahi ya taifa lao. Naomba mjipongeze. Hivyo basi, itoshe kuthibitisha kwamba kina mama hawa wanastahiki sifa na shani ya kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, iliyonakshiwa wino wa dhahabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa niaba ya wanawake hawa wa Chadema kukupa heko nyingi wewe binafsi na viongozi wa chama taifa na wanachama wote kwa ujumla kwa kukijenga chama hiki kutoka makumi ya wanachama mpaka sasa tuko mamilioni ya wanachama. Ingelikuwa ni ujenzi wa nyumba, basi ingetosha kusema kuwa nyumba iko tayari na iko mbioni kuhamiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utangulizi huu wa awali, ningependa kuweka wazi kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatutaka tutafakari kama chama na taifa kwa jumla, kutathmini jitihada za uwekezaji za wanawake tulizozifanya katika nyanja tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi wanawake wa Tanzania tunapambana sana, hususan katika masuala ya kiuchumi. Wengi wetu tunajishughulisha na shughuli za kujiingizia kipato na mathalan kazi za kujiajiri na zile za kuajiriwa. Tunashiriki katika kazi ya kijamii na hata kazi za nafasi za kimaamuzi. Ni wazi kumekuwa na mwamko mkubwa wa kielimu kwa wanawake na hata katika masuala ya ulinzi na usalama wa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na tafakuri ya kauli mbiu hii, tutakumbuka msemo usemao kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima. Hii ikiwa na maana kwamba mwanamke anaweza kuboresha maisha ya jamii nzima endapo atapatiwa fursa ya kuaminiwa, kumiliki rasilimali na kushiriki pasipo kubaguliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kukubaliana kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa wa wanawake kujituma hasa katika shughuli za uzalishaji mali. Ukienda masokoni leo utakutana na idadi kubwa ya wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo.
Ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na katika taasisi za elimu ya juu nako pia wanawake ni wengi tofauti na miaka ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ina maana kwamba kwa nyakati hizi za ukuaji wa teknolojia, mwanamke, mwamko wa elimu na utandawazi wa jamii zetu zimeendelea kumpa fursa mtoto wa kike na kupanua wigo wa ushiriki katika nyanja mbalimbali. Japokuwa maendeleo hayo nayo yamekuja na mabadiliko chanya na hasi katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji wa wanawake wa vijijini bado unasuasua, tena unasuasua sana. Wanawake wa vijijini wameachwa nyuma sana katika masuala ya teknolojia. Kasi ya ukuaji wa teknolojia nchini na duniani kote haiendani kabisa na kasi ya uwekezaji kwa wanawake wa vijijini. Hali hii imesababisha wanawake wengi kubaki manamba katika shughuli za uzalishaji mali. Mfano, katika kilimo, wanawake wengi wanalima kwa kutumia jembe la mkono na mazao mengi yamekuwa yakipotelea mashambani kwa sababu mbalimbali. Mifumo ya kiufugaji bado ni duni na wengi wao hawanufaiki na mifugo wanayoihudumia, kwa kuwa jamii nyingi bado zinaamini mmiliki wa mifugo katika familia ni baba, japokuwa kina mama ndio hutunza mifugo hiyo. Kuna changamoto nyingi za mitaji, masoko na changamoto nyingine zinazotokana na huduma muhimu za kijamii kama vile upatikanaji wa huduma bora za afya, maji safi na salama, changamoto ya huduma ya umeme, barabara na kadhalika. Vile vile mila potofu zinaendelea kuleta madhara makubwa vijijini, ikiwa ni pamoja na kuchochea ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia na hata vifo vya wanawake vimezidi maradufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuongezeka kwa changamoto ya afya ya akili kwa jamii zetu kumezifanya familia nyingi kujikuta kwenye majonzi, na kwa hali ilivyo, familia nyingi zimesambaratika. Kuna idadi kubwa ya wazazi wa kike kuuawa, wanaume kujiua, watoto kuuawa na kadhalika. Kama Baraza la Wanawake Chadema tumewahi kulizungumzia jambo hili na leo bado naendelea kulisisitiza. Kama taifa tunahitaji kulichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa. Wanawake! Naam. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto za kiuchumi hazijaacha familia nyingi salama. Wazazi wengi wamejikuta katika shughuli za kutafuta fedha na kusahau majukumu ya kimsingi na malezi ya makuzi kwa watoto. Kutokana na hali duni ya uchumi, hali ngumu ya maisha na kwa kupanda sana kwa gharama za maisha, wazazi wengi wamejikuta wakitumia muda mwingi kazini, watoto wakitumia muda mwingi shuleni, na pale wanaporudi nyumbani wanakuta watoto wameshakwenda kupumzika. Hali hii imekuwa kama mzunguko wa maisha ya kawaida ya kila siku. Hivyo wazazi wamewasahau watoto na watoto wamesahau upendo kwa wazazi wao. Jambo hili ni hatari kubwa kwa taifa letu, hasa siku za usoni, kwa kuwa tunazalisha kizazi cha watoto wasiojua maana ya kuwa na wazazi, wasiojua maana ya upendo wa familia, na pia tunazalisha kizazi kisicho na maadili kutoka kwenye familia. Ni kizazi ambacho watoto wanajikuta wa kutuliza kiu ya muda mrefu ya Watanzania kwa kuwapatia katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Watanzania wanahitaji katiba. Watanzania wanahitaji katiba ili waweze kuamua hatma ya taifa lao na namna wanavyopenda nchi yao iwe. Katiba ndiyo itakayotoa dira ya namna nchi yetu itakavyokuwa miaka ya mbeleni. Aidha, Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, sisi wanawake ndio walezi wa familia, na ndani ya familia ndipo wanapotoka viongozi. Ili kiongozi awe bora, ni lazima atoke katika misingi iliyo bora. Kwetu sisi familia wa Tanzania, msingi wetu bora ni katiba iliyo bora. Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema hatutochoka kuidai katiba iliyo bora mpaka pale itakapopatikana. Wanawake! Wanawake! Mheshimiwa mgeni Mwisho kwa umuhimu, ningependa kuwaomba wanawake wenzangu tuwe chachu ya kulinda mazingira. Katika nyakati hizi ngumu za mabadiliko ya tabu ya nchi, tujiwekee utamaduni wa kupanda miti, angalau kila nyumba tuwe na miti. Vile vile tutunze vyanzo vya maji, kwa kuwa sisi kina mama ndio wahanga wakubwa pale maji yanapokauka. Pia tusafishe mazingira yetu, na zaidi tuwasaidie watoto wetu na familia zetu kwa jumla kujua umuhimu wa kutunza mazingira. Mwanamke ni mazingira, tuyalinde ili nayo yatulinde. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kwa umuhimu ni kushukuru wewe binafsi kwa niaba ya wanawake hawa kwa kuja kushiriki nasi leo hii katika tukio letu hili muhimu tena la kihistoria. Niwashukuru pia viongozi mbalimbali waliokuja kushiriki nasi leo hii, tunasema asante sana. Niwashukuru kina baba wote na wao waliokuja kushiriki nasi leo hii. Mimi nasema ninawashukuru pia, lakini pia niwashukuru viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wao Mheshimiwa Hadija Christine Maula kwa kutupokea kwa ukarimu mkubwa na kwa maandalizi mazuri. Ninawashukuru pia viongozi wa kamati tendaji, mumefanya kazi kubwa ya kuwahamasisha kina mama katika mikoa yenu na hatimaye kuweza kufika hapa leo hii. Nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa sitozishukuru kamati zote za maandalizi kwa kufanya kazi kubwa tena yenye kutukuka. Mnastahiki sifa, nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kabla sijamaliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa nimepokea ujumbe wako kutoka Mtwara. Tumeupokea na tuko tayari kwa ajili ya kufanyia kazi kutoka hivi sasa. Tuko tayari kwenda kufanyia kazi na kina mama hawa wamepokea kwa pamoja na mimi hivyo hivyo. Ninawaagiza ujumbe ambao uliotolewa na Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama Mtwara, twendeni tukaufanyie kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki BAWACHA, Mungu ibariki Tanzania.